Pia tumeona madarasa hapa, tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais. Sasa ndugu zangu, pesa hizi zinazokuja hapa huwa hazichumwi kwenye mti. Au kuna mtu kati yenu aliwahi kuchuma pesa? Yaani akaamka asubuhi akaenda akachuma yale majani akawa pesa. Lazima serikali ikusanye kodi, lakini pia lazima serikali ibuni miradi ya kuleta pesa. Hili sitalizungumza kwa kirefu sana, lakini nataka niwaambie Wanaiwambi, kwa sababu hiki ndio kituo changu cha kwanza leo kuzungumza, maana ndio nimefika hii asubuhi, yaani nimetoka pale airport nikaja hapa. Wanaiwambi, ninyi ni mashahidi. 2020 kuna watu walikuwa wanabisha kuhusu kujenga viwanja vya ndege. Juzi hapa tukawasikia watu, sasa hapa nitatumia neno zuri tena liko na kwenye Biblia, kwa hiyo hakuna mtu anayetukana. Biblia inasema mpumbavu hata ukimtwanga kwenye kinu upumbavu wake hautamtoka. Jamani, kasomeni Mithali, au ni mimi peke yangu naujua huo mstari? Na Mwalimu Nyerere aliwahi kusema upumbavu ni sifa, kama ambavyo mwingine ni mrefu, mwingine ni mfupi. Kwa hivyo mtu mfupi hutaweza kumrefusha, kama ambavyo mrefu huwezi kumfupisha. Na vivyo hivyo wapumbavu pia huzeeka. Maana sio kwamba upumbavu unaisha na ujana. Hata yeye pia anazeeka. Kwa hiyo unaweza ukakutana na mzee ambaye ana hekima zake kwa sababu alikotoka hakuwa mpumbavu. Lakini pia unaweza ukakutana na mzee ambaye ni mpumbavu kwa sababu alikuwa mpumbavu siku zote. Sio kwamba upumbavu umekuja uzeeni. Mbeya oi! Sasa nasema kwa sababu hii ni sehemu yangu ya kwanza kusema. Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ana nia njema na Watanzania. Ana nia njema ya kuwatumikia Watanzania. Pesa hapa leo tunashukuru madarasa haya yote ni mashahidi. Hizo pesa zitatoka wapi kama hakuna miradi? Na kuna watu wao huwa wanabisha kila kitu, wanabisha. Barabara hii tumeomba njia nne, na ndio tuliyosema kwenye ilani ya Chama cha Mapinduzi ukurasa wa 66 2020. Tumeinadi hiyo. Tumesaini mkataba. Mkandarasi tena yuko hapa Iwambi amejenga. Mmepaona mjapaona? Ujenzi unaanza. Tumesaini mkataba. Nasikia kuna watu huko hawataki barabara, wanaanza mambo yao. Sasa wewe unatoka Mbeya gani? Mbeya hii tunataka barabara ipanuliwe. Wewe hutaki barabara, wewe unataka nini? Haya, barabara hiyo tunayoisema na mambo mengine yote, mengine kayataja meya hapa. Leo sio mkutano wa hadhara, kwa hiyo ndio maana nasema sitazungumza mengi sana.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.